10 verse 1 ambayo huwa ninalofanya kwa ajili yao ni ili wao waweze kuokolewa. Alafu Waebrania inatuambia sisi, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Warumi inatuambia kitu anachoombea watu kikubwa ni wao waokolewe. Ina maana kwamba uokovu ndio unaotakikana katika maisha ya wanadamu, na tunaambiwa ya kwamba sisi, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sasa sijui wewe huwa unauchukuliaje wokovu? Wokovu ni kitu ambacho kinadharauliwa na wengi. Mtu anapokuwa mwokovu huonekana kama mtu aliye nyuma, asiye na marafiki wengi, lakini watu kama wangelijua ya kwamba hicho kitu wanachokidharau au wanachokiona hakifai ndicho ombi kubwa inalokustahili wewe kuombewa. Ndugu zangu, dua yangu na kitu kimoja kikubwa ninachoomba Mungu ni kwa ajili ya watu wa Tausa waokolewe. Sasa hivi watu wana maombi ya kila aina. Unataka nikuombee nini? Nataka uniombee njia zangu zifunguke, nataka biashara yangu iinuke, nataka sijui niwe na mashamba, nataka nichaguliwe. Yaani watu sasa hivi wana vile vitu wameweka kipaumbele kwa ajili ya kuombewa. Sasa hivi watu wamejaa makanisani kwa sababu ya vile huwa wanaombea wapate vitu. Naenda pale kwa sababu pale tunaombewa biashara zetu zinafunguka. Umeokoka? Ah, sijaokoka, lakini nimepewa hata haya maji, nimeambia nikiyanyunyiza pale njia zangu zinafunguka. Umeokoka? Sijaokoka, lakini na mchupa huwa mafuta nikiumimina pale majirani wanaacha kunisumbua. Nimeenda kwa maombi, majirani wananisumbua, niombewe, nimpewe na shughuli fulani, nikienda nifanye niwe salama, lakini uokovu hapana. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuombewa wapate vitu, lakini Mungu anayeokoa hawana haja naye. Ila Biblia inashauri na kusema kama kuna kitu cha thamani chako wewe kuombewa ni kuokolewa. Haleluya!
Amen.
Na kama Waebrania inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ina maana wokovu ndio mtu anapona pale. Unapona kutokana na hatari zilizopo, unapona kutokana na kudanganywa. Kama hujaokoka hautapona, utayumbishwa hapa na pale na manabii wa uongo na watabiri wa uongo, watakutapeli mali yako yote, hautapona. Lakini ukimjua Yesu na neno la Kristo likakaa ndani yako kwa wingi, hamna wa kukutapeli. Haleluya!
Amen.
Na Yesu mwenyewe alisema mtu asiwadanganye ya kwamba kwa kuwa nyakati za mwisho kutakuja hata makristo wa uongo wametapakaa kila mahali, wasioenda makanisani wametengeneza maeneo yao ni kuombea watu na kutabiria watu na kuambia hivi na vile, na watu wamependa hiyo. Ukimuuliza habari za kuokoka, hapana, anasema nina mtumishi wangu ambaye ananitabiria mambo yangu yote. We mambo ni yako mwenyewe na unataka mtu mwingine akuambie. Sasa si unayajua, mbona tena unataka ukaambiwe? Hilo tu. Alafu maandiko anasema kama kuna kitu wewe ungeulizwa unasema nataka kuwa tajiri. Biblia haisemi ya kwamba maombi yangu ninayoombea ni ili waotoke kwa umaskini. Hajasema hivyo Paulo. Yangu na ombi ninaloomba Bwana ni kwamba watu wangu wapate utajiri, wamiliki ardhi, wawe vizuri. Hiyo yote unaweza kufanya ni njema, lakini kama hujajipanga kwa ajili ya mbinguni, uko kwenye kapu la mpumbavu. Kuna na rafiki yako mzuri ambaye alijipanga kimaisha, Akasifiwa vizuri, na hata mwenye akajisikia hapa nimefika, nimejipanga duniani, nina mali nzuri, nimelima, nimepata mazao mengi, hata hii ghala nilionayo naona ni ndogo, nitaiongeza, alafu nishindilie mavuno yangu pale, nitulie kwa maana nimefika. Alafu Mungu anamtokea, hamwambii pongezi kwa sababu ya estate umejenga nyingi, pongezi kwa sababu ya matrela ulionayo, pongezi kwa sababu ya makampuni makubwa ulionayo, pongezi kwa ajili ya akaunti umejipanga kwa watoto. Mpumbavu wewe, maana leo hii wanaichukua roho yako. Haleluya!
Amen.
Kumbe kuna mahali tunaenda. Haitoshi tu kujipanga hapa. Unaweza kujipanga vizuri ukawa na mambo duniani vizuri, lakini kama umesahau kuna mahali unakwenda, unakuwa ni bonge bonge la mpumbavu. Haleluya!
Amen.
Yaani unakuwa ni mpumbavu ambao upumbavu umekuzidi nguvu, umeukolea. Na jambo hili linalosema limezungumzwa katika maandiko. Haleluya!
Amen.
Anaitwa mpumbavu wewe. Sio mara moja Biblia au Mungu anaongea juu ya mpumbavu, si mara nyingi tu, mara nyingi tu anasema mpumbavu, anasema moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Mungu. Sasa unaweza kuwa umetulia hapa tu, lakini kumbe mwenzio ukiwa smart hivyo umeusheheni upumbavu, kwa kuwa mwenyewe hunaliwa, hutaki kumsikiza mwenye kuiumba anasema nini. Ni vyema usikize mwenye kuiumba anasema nini. Anakuambia ya kwamba ameenda kuandaa makao na akishamaliza, na wewe una habari hii, umejipanga vipi kwa makao hayo? Au umeridhika tu na makao yale umejenga kule kwako? Au umeridhika tu kwa sababu kila kitu kinaingiana unavyopenda wewe? Una marafiki wengi kwa kuwa ni tajiri vizuri, kila mazishi makubwa unatokea, wakukimbia nyimbo na kukutungia mashairi, lala salama, nenda salama, tutapatana huko. Watu wanakuimbia kwa sababu ulijua ulikuwa unapenda watu. Lakini sio hilo tu, jipange kwa ajili ya makao. Haitoshi tu kuzikwa vizuri, lakini kule uendako ndiko kunajalisha. Yuko maskini na Lazaro ambao walikufa wakafanyiwa mazishi na watu wakamaliza nao vizuri, wakaona huyu alikuwa tajiri, kwa mzika taratibu, mazishi yake na usafiri wake. Kama ni enzi hizi tungemleta tajiri huyu kwa sababu ana mali tele, aende na hasi ile taratibu, ashukishwe kwa utaratibu, asiname wakati anashukishwa, maana ana utajiri tele. Unamlaza taratibu tajiri huyu mwenye mali, ng'ombe nyingi zinachinjwa kwake, watu wanakula wanashiba, kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa. Watu wamefurahi, wanaondoka wakienda nyumbani wakiasifia matanga yale, wanasema jamani, sijaona matanga watu wanakula vile, tumeshiba kweli kweli. Yule alikuwa ni mtu wa watu, lakini ajabu moja kule mwenzenu analia, anasema jamani, mtume Lazaro aweze kuchonga kidole ndani ya maji, aje uburudishe ulimi wangu, maana ninateswa katika moto huu mkali. Unayezika hapa kwa utaratibu ni nani na anayelia kule ni nani? Tunamtaka huyo, tunauliza habari za huyo mahali alipokwenda. Haleluya!
Amen.
Utakapotoka kwenye ganga kama hivi mama yetu alipotoka. Unajua, siku moja nilisema tuko kama parachichi vile, na wakati mwingine haikuwaingia wengine vizuri, lakini ndivyo ukweli wa mambo, ndio ukweli wa mambo tu. Upende usipende, sio mimi niliyosema, lakini ndio utaratibu huo, kwa sababu hiki tunachokiona ni nyama ya juu, lakini iko mbegu ndani. Na babangu hapa ameondoka huyu. Babangu hapa alikuwa akaongea kitu kimoja vizuri tu, akasema Mlungu waova chungu yake walisikie ikanda.
Yes.
Anasema ndio hivyo tena. Mlungu, kumbe yuko hapa. Baba mimi nakusahau, kumbe wewe ndio photographer tena kumbe. Nakutafuta huku baba. Uzee huu nao bana.
Asante.
Uzee huu unaona ndio hivyo tena unipiga hodi. Sijui kama umepiga hodi ama ushakataa. Haya. Huyu Akasema siku moja kwenye hali kama hiyo, anasema Mlungu aova shugu yake waenda nayo isitasi hilo ikanda. Raha iliyoje! Cha muhimu ni mbegu. Unajua ganda halina kazi kuishi tena. Kama mbegu yako ni njema, utaendelea kuwepo. Haleluya!
Amen.
Mbegu ndio wewe mwenyewe, mbegu ndio wewe mwenyewe ambao utaendelea kuishi. Alipokufa tajiri yule, ganda lilizikwa, lakini mbegu ilisafiri, tunaisikia ikiongea.
Amen.
Roho tuna mwenyewe tunamsikia ukiongea. Utakapoondoka kwenye mwili huu hapa, hatuziki kigenda, hatuziki anaitwa Mariamu, hatumziki hapa, tunazika kilichokuwa kinambeba. Haleluya!
Amen.
Hata hapa mimi hamnioni, mnaniona, mnaona kinachonibeba. Nikiondoka mnabaki na container, mnaizika kule. Hapa hakuna mtu shawahi kuona. Mwanadamu ni roho. Haleluya!
Amen.
Hakuna mtu unaona hapa, hii ni miili tu, lakini roho, mwanadamu ni roho. Na ndio maana unasema mkono wangu na nyuma, mguu wangu na nyuma. Kwani wewe huwa ni nani? Mbona ni mkono wako? Wewe ni nani? Macho yangu yana nyuma. Wewe ni nani ambao haya ndio macho yako? Na wewe uko wapi?
Amen.
Jamani, kiuno changu kina nyuma chako. Wewe ni nani? Kama hicho unasema kiuno chako, wewe uko wapi? Haleluya!
Amen.
Ndio, ile ni nyumba ya Esau, lakini sio Esau mwenyewe. Ama vipi jamani?
Amen.
Ndio. Na ndio mimi ni nyumba hii, mnaiona nyumba ya Kambale. Kambale ndiye anaongea ila hamumuoni.
Ikoko.
Unaona ganda tu. Sasa ukitaka kuwa na akili, shughulikia anayeongea, usishughulikie yule unayeona. Ndio nakueleza kwamba hapa hatuonani. Ukiondoka leo, ukiaga dunia, wewe ndio utakuwa umeondoka. Tunakupata hapo. Ndio maana tunasema tumeenda kuchukua mwili wa nani? Anaitwa nani?
Eh.
Wa Mariamu. Zikwi mtu unazikwa. Kwa hiyo tajiri mwili wake ulizikwa, lakini yeye mwenyewe bado anaongea. Kumbe mtu anasafiri. Haleluya!
Amen.
Kumbe mtu anasafiri. Ikiwa Biblia inaongea na kusema nilikujua kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yako. Kuna sehemu kama hiyo, sio?
Yes.
Nilikujua kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yako. Ina maana kabla sijaingia tumboni mwa mama nalikuwepo. Kwa hiyo niko katika roho, niko mikononi mwa Mungu bado nalikujua. Ndio pale ninapoamua uzalio duniani, ninakuweka ndani ya tumbo la mtu, halafu unazaliwa. Lakini ilipompasa kuzaliwa, akawekwa ndani ya tumbo la Mariamu, tukamwona. Ndio maana ninakuambia wewe unaishi ndani ya mtungi huo kwa muda tu, ila tatizo lililopo, tunang'ang'ana na mitungi, tunang'ang'ana na kutunza mtungi, tunang'ang'ana na mtungi, tunaupaka mavitu, usije ukazeka mtungi huu. Miaka inasonga, tunang'ang'ana kugeuza mtungi huu, tunang'ang'ana nao jamani, mtungi huu usichakae. Tunang'ang'ana hata unasahau mwenye kuumba na kuchekelea tu, anakuambia wazi, tunaishi katika nyumba za muda tu, lakini liko kao linalokuja. Kwa maana hii kao tulilo nalo ni kao ambalo linazeeka, linaharibika, linaugua, linachakaa, lakini yako makao ambayo ni Mungu ametengeneza.
La muda. Kweli.
Yaani ushiki hiyo, umeng'ang'ana tu na hilo mtungi tu. Haleluya! Amesema aliyeumba hiyo nyumba tulionayo ni ya muda.
Yes.
Ameshaita nyumba hiyo.
Ni udongo.
Alafu amejisifia, amesema mimi najiweka vizuri, najiweka vizuri, nakajenge kwangu nikae vizuri, nioge na maji moto. Ni yoyote hayo ukipewa neema, raha mlioje. Yeah. Yote ukipewa enjoy, furahia, maana kwa Mungu pia neema yapo. Anasema mkitii na mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Kwa hivyo jibambe na mema ya nchi kama ulipewa neema hiyo. Haleluya! Lakini usiwe katika mizizi kwenye haya ya nchi, maana unapita. Haleluya! Watu wanasumbuka sasa hivi tu, watu wanatatizwa kila mahali tu, wanatatizwa na nguvu za giza, wanatatizwa na wachawi, wanatatizwa na washirikina. Na maandiko yanakuambia utapataje kupona? Dawa ya uchawi ni Yesu Kristo tu. Yes, dawa ya wachawi ni Yesu Kristo tu. Hasemi dua yangu nayoombea ni ili wakusanyike wao wengi makanisani. Hapana, inasema ni ili waokolewe. Tuwe wengi, lakini tukiokolewa tumepona. Haleluya. So ukawa unashtuka shtuka hapa, huwezi kufungua biashara kwa sababu unajua kuna kijingi kinakusumbua.
Amina.
Wacha vijingi vikae hapo, pata nguvu ya Yesu, gonga yeye, songa mbele. Haleluya.
Amen.
Hey! Mahali ambako kunaendekezwa uchawi hakuwezi kuendelea. Hakuna wakati ambapo shetani anapewa makao. Ukijua vizuri, haji kwa mambo yoyote ila matatu: aibe, auwe na kuharibu. Tausa hii kama mmemwekea ngome shetani, msitarajie mema.
Yes.
Kazi yake ni kuharibika, ni kuharibu. Lakini ukitaka kupona, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kitakachokuponya mtoto wa Tausa, mama wa Tausa, ni huu wokovu mkuu. Dawa ni wokovu. Haleluya!
Amen.
Lakini mkiukataa wokovu, hamtaacha kuona watu uchi hapo saa 10. Haleluya! Ndio, kama wokovu haumtaki, hamtaacha kuona watu uchi hapo saa 10. Watu wanarauka tu, mtu atakwenda sikuona vituko, mtu ni nini tena? Ni zoezi, zoezi. Unapiga zoezi kwenye kuta za watu, tuna uwanja pale. Unapiga zoezi kwenye zoezi gani linapigwa na mtu amekaa design hii? Haleluya! Tutapataje kupona dhidi ya watu wa sampuli hiyo kama wokovu hatuutaki? Haleluya! Ndio. Na kama wewe uko ndio idara hiyo, na kueleza vizuri, hata wewe unahitaji kupona. Haleluya! Wangapi wachawi hapa? Punga mkono namna hii. Sasa unaogopa nini? Na umechagua fungu lako hilo, unalioniaje haya? Na umechagua hilo. So umemwona Mungu hafai, ukaona shetani ndio bwana wako, unamtumikia. Na kanisani pia uko hamna. Biblia imekataa giza na nuru haviendi pamoja. Haleluya! Hata lini mtasita kwenye njia mbili? Kama uchawi ndio shughuli, tulia pale. Na akifa mtu wa familia yako, ita wachawi wenzio wakufanyie ibada za kichawi, maana hiyo eneo ndio umechagua laini yako. Usituchanganyie mambo hapa. Haleluya! Umekaa tu hapo ni mtu wewe kanisani huko, lakini Monday Tuesday uko pale unaviringishiwa tu pale, umeketishwa na unatrainiwa, unapotea, unaenda kwa habari kujichukulia nguvu huko, alafu unakuja unalikita hapo mtaani, unasumbua watu, alafu kanisani ndio mstari wa kwanza. Nataka niimbishe pambio ya nani? Imbisha pambio kaimbe kuzimu huko ambapo huwa unaenda siku zote. Haleluya! Kila mtu amue. Hakuna mambo ya kuchezeana hapa bwana. Hamna hiyo. Haleluya. Kama Mungu mliotumikia ng'ambo ya mto ndio hao, shikeni hao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wokovu ni kwa faida yako, sibembelezi, wewe ndio unapona. Haleluya. Niliokoka mimi kwa kutaka uzima wa milele. Sikuokoka nimpendeze askofu wangu, sikuokoka nipendeze padri wangu, sikuokoka nijaze ile kanisa. Hapana. Niliokoka kwa sababu neno la Mungu lilinieleza wazi, Kwa maana jinsi hii penda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wakati huo nilikuwa nimeketi darasani nikiwa form 2, nimekaa ndani ya moyo wangu siku zote natamani sana kuokoka. Nikiendelea nikiwa Sunday school mdogo, naona kina mama wameokoka pale, wanaenda mbinguni. Nasikia jamani, wanaenda mbinguni hawa, hivi hawataenda motoni? Na mimi natamani vile. Walionitangulia wakaniambia, ukitaka kuokoka omba wakati unalala, Yesu akutokee akuite Kambale, Kambale, na kuonyeshe nuru. Nimekukuta na dhambi ya ugoro na kubadilisha leo. Basi mimi kwa kutamani kuokoka na hamu ya kuokoka, kila nikilala naomba Yesu mtokezee leo. Kuna pambazuka hamna. Alafu kutana mwingine anakwambia kama Mungu amekupangia kuokoka utaokoka tu, na kama Mungu hajakupangia hamna cha hiyo. Sikiza vizuri tu. Haleluya! Wewe unaamua wewe kukaa bila uokovu. Haleluya! Yaani hiyo hali ulionayo umejichagulia wewe. Hautamlaumu Mungu mahali, hautajifia leo katika dhambi useme ya kwamba Mungu alipenda hivyo. Hapana. Asema, tazama nasimama mlangoni nabisha, yeyote atakayesikia sauti yangu nitaingia ndani yake nile na yeye na yeye ale nami.
Ndio. Nabisha.
Kwa hiyo wewe ndio haufungui, Mungu yuko nje anagonga na mlango umefunga. Sasa huwezi kusema yeye ndio hajapenda kuingia wakati mlango umefunga. Haleluya.
Amen.
Kama sasa hivi ninavyohubiri huko hapo ndani mwako unasema ndemeli huyu mtu, ndemeli. Ndio umeli no. Lakini pakija mtu hapa vituko vyake nani mnajaa tele. Ndio Yesu alisema akija kwa neno la uzima watu wachache, lakini akija mwingine na mambo yake mengine watu wanafurika tele. Maana alikuja huyu mwenye nuru, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Haleluya.
Amen.
Akija hapa mtu wa mazingaumbwe watu wanajaa kila mtu ana nafasi tele. Hautaona nafasi ya mtu wa mazingaumbwe. Ila kukubalishia biskuti zikae pesa na majani ya mpapai ikae nguo. Akwambia vise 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 funga macho mpu. Njoo nichinje mtu haraka ufufuke mkwa kumejaa tele. Wafupi wafupi mnang'ang'ana kuona nione, nione mnang'ang'ana.
One Lord.
Unakifanyia kazi chakula cha kuharibika kisichokusaidia. Lakini leo nakupa neno la uzima wa milele. Wewe upo tu hapo, akili yako iko kwa mambo mengine. Hivi unatamani nimalize, nimalizeje wakati sijamalizana na wewe? Haleluya!
Amen.
Nimalizeje wakati nina ujumbe huu wa kukuambia jamani, okolewa kama nilivyookolewa, samehewa kama nilivyosamehewa, ponywa kama nilivyoponywa, salimisha maisha yako kwa usalama wako. Haleluya!
Amen.
Ujumbe huu si kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya kanisa fulani, si kwa ajili ya nini. Hamna, tunaongea habari ya uzima wa milele.
Amina.
Umpokee Yesu, jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima tu, na haliandikwi kwa namna nyingine isipokuwa ile iliyotolewa na Yesu. Alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba asipopitia kwangu. Huo ndio utaratibu Mungu ametoa kwa ajili ya yeyote ambaye yuko interested na kuingia mahali Baba alipo. Haleluya!
Amen.
Paulo anasema ya kwamba naomba tu waokolewe. Ndio maana watu wanazungumza sasa hivi, wanapiga stori zao, wanapiga stori tu, wakati neno la Mungu la uzima linaendelea. Anasema ya kwamba kwa maana ninawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini sio katika maarifa.
Mm.
Ya kwamba wana mipango yao kwa ajili ya kwenda kwa Baba, lakini sio vile Alivyotoa utaratibu wake. Ndio maana ukimhubiria mtu Yesu anasema hamna, mimi niko sawa pia, hata kwetu pia tuko vile. Kijana anasema babangu ni bishop, kwa hiyo tutaingia tu. Usinione hivi, hata bro ni pastor. Usinione hivi, mamangu pia ni kiongozi mbele. Hatuingii kwa kurithishwa mbinguni, hatuingii kwa kupakwa wokovu wa familia. Haurithiwi wokovu, unaupokea wewe. Haleluya, unaupokea wewe.
Amina.
Ngapi wamechoka? Wale wamechoka wasimame tumalize. Kama umechoka tu, maanake sasa hii ni kwa ajili yako. Hii ni kwa ajili yako. So unanitazamaje na macho hayo na mioyo inasema kabisa umechoka tu. Haleluya.
Amen.
Ehe. Kwa kinachotakiwa kimoja kikubwa ni uokolewe. Upende usipende, uponyaji wako, usalama wako uko ndani ya kuokoka tu.
Amina.
Kwa sababu hao wachawi ambao wamekuhangaisha wanaogopaga mtu mmoja mwokovu. Haleluya.
Amina.
Yes. Na eneo hili likiwa limewekwa chini ya madhabahu ya mababu waliotangulia. Wazungu wanasema pin drop silence. Ndiyo hivyo. Sikiza hivyo hivyo. Ndio kila eneo liko hivyo, si hapa Tausa tu. Na hapa hii Mbololo inajulikana
Kwa uchawi.
kwa uchawi na kwa hukumu. Nilisafiri eneo lingine mbali tu, na niliposikia anaitwa Wilson Kambale na hudumu Tausa Mbololo, mtu mmoja asema Mbololo inajulikana ni ngumu. Na kweli nimetoka Voi mimi kwa miaka mingi, injili nimehubiri Voi, lakini tabia za hapa Mbololo ni tofauti kabisa. Voi unafunga vyombo, unaanza tu, watoto wamejaa tele, ukisema watu wakuka, watoto wanatoka hapa. Unaandaa mkutano hata mtoto huoni, maana wamekamatwa na maeneo haya kisawasawa na wakaprogramiwa vizuri. Msipojitoa katika ratiba ya miungu iliyotangulia, tuna matatizo makubwa. Haleluya! Msipoingia ndani ya Yesu, damu ya Yesu ikawaosha na familia zenu ikawazingira, mtapepetwa. Yesu akamwambia kina Petro, akamwambia naliona shetani akitaka kuwapepeta kama ngano, lakini nimewaombea ili kwamba ukiimarika uimarishe na nduguzo. Haleluya!
Amina.
Yupo shetani hana huruma na mtu, anajigamba ya kwamba yeye ni Mungu wa hapa, na anashika maeneo anamiliki, anakataa na watu wasije wakamjua Mungu, na watu wameridhika naye, wamemng'ang'ania. Ndio maana madhabahu yamejaa tele tu. Ukitembea unakuta vitu vya ajabu ajabu. Wenzio wale wa uchi uchi, wale wa zoezi la saa 10 wametangulia, wameweka vitu vyao, wanang'ang'ana madhabahu ya saa 10 hapa rauka, panapatikana vitu vya ajabu hapo. Mtu mzima unaacha nyumba yako unaenda madukani, hutaki mtu aendelee. Tumemkamata shetani, ndivyo shetani alivyo, na si hapa tu. Ukisikia Biblia inasema tutapataje kupona, Mungu anajua kuna hatari duniani. Ameangusha shetani akiwa na hasira nyingi, akijua wakati wake uliobakia ni kiasi gani? Mchache. Kwa hiyo hana huruma na mtu. Ja kuchanjwa chanjwa chale hapo na kugeukia geukia watu usiku mapopo hapa. Kageukia huko kwako. Haleluya.
Amen.
Sumbua sumbua watu mapaka usiku, mbele wewe umejigeukia nini? Kageukia huko kuna watoto wako, sumbua watu kulala hapa. Haleluya.
Amen.
Wafia tu juu unajigeuza wewe. Yule ni mtu yule. Hey! Na ukitaka kujua si paka kawaida, ingia katika roho, utamzimia pale. Ndio. Mimi nilikuwa sijui mambo hayo, lakini Mungu aliponisaidia kuzidi kupata ufahamu nikaelewa. Haleluya.
Amen.
Mko hapa mnageuka geuka hapa. Geukia nani popo hapa? Tunataka kulala unazunguka. Unazunguka tu nini?
Haleluya! Na kila eneo lina watawala wa aina hiyo kulingana na ni maagano gani ambayo watu walijiingiza. Na yale maagano yakifanyika yana programu, hawa watu wanaenda kwa jinsi hiyo, ina wa programu. Ndio maana hapa madhabahu yana wa program, vijana na wanaume wanakuwa wakubwa, lakini hana nyumba, yuko kwao, anasumbuana, yuko pale, mtu mzima na midevu over 40, ameenda kwa shughuli zisizo za maana, anarudi jioni mavi ndio vya kwa, yani yupo tu, maana umeprogramia madhabahu na maagano yale, anasema hapaendelee mtu hapa, hapa atainuka kijana wa maana hapa, mtu mkubwa kabisa tu, lakini upo tu, ukija ndio wasema yani wewe ndio fagile yote imebaki. Baba na mama yake ataandamana na mkewe na wanakuwa kitu kimoja. Inafika mahali unalelewa, ukishafika umri wa kuwa unaacha wazazi, unaanza taasisi yako peke yako, unaanza serikali yako upya ya rais ambao ni wewe na mkewe deputy. Haleluya! Lakini kama mtafikisha umri wa kuanza serikali na bado mko kwenye serikali iliyotangulia baba na mama, utaratibu huo umevurugika, msitarajie amani pale. Haleluya! Ndio aliyeumba ndio anasema,
Mzee ni kutunza.
na ndio wengine. Siku moja nilihubiri kwenye harusi ikasema vizuri, mumeoa huko Taita ndio utaratibu huo huko. Kwa mtu ameoa mkeo anaingia pale pale kwa baba na mama, wako pale pale. Alafu anatamani kuendelea, lakini baba mwenye nyumba anasema hapana. Kwa hiyo ni serikali, lakini ndani ya serikali nyingine hawezi kuendelea wale. Sasa binti ya wenyewe ameolewa pale, anasema mume wangu, situngeanza biashara angalau. Sasa mpaka niulize mama, mpaka niulize dadi. Ratiba haiendi mpaka serikali kubwa, maana haujakubali kuianza nchi yako mwenyewe. Uwe rais mwenyewe na uwe na makamu wako. Haleluya! Ndio, haleluya. Utasumbua tu. Sikiza, siku yote unapofurugana na utaratibu alioupanga Mungu utang'ang'ana sana. Yes, maana aliyeumba ndio aliumba na akasema lazima kuende hivi. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo kunakuwa hivyo na imeratibiwa na watu wanaridhika. Sasa zimebaki sifa tu ya kwamba alisoma sana huyu, alisoma sana, usimuone hivyo, lakini kuendelea madhabahu hayaruhusu na maagano ya eneo hilo hayaruhusu. Wale wakala wa kuzimu ambaye yuko assigned kwa eneo hili ameweka watu chini ya programu, na ikiwa hautaamua kutoka kwenye miungu ya mababu ukampokea Mungu ndani ya maisha yako, kuna matatizo makubwa. Na ndio maana ukizungumzia mtu lugha yake ilionayo veke baba, veke baba, veke baba, veke baba tu, mababu, mababu. Ni lini utakuja sikia sauti ya Mungu? Ndio Yesu akasema, mnakataa amri ya Mungu, mmeshika mapokeo ya wazee. Kuna tofauti ya mapokeo ya wazee ambao walikuwa wanafanya figi pale, wanakuwa na figi, wanafanya matambiko, wanafanya mambo pale. Alafu mko pale anasema siku hizi watu wamekuja makofi makofi, hizi dini zimeharibu mila, ndio maana mvua hainyeshi. Zamani tulikuwa tunaenda tunachinja, tunafanya vile tunafanya, alafu mvua inanyesha tele.
Wakati wosia.
Unahisi kwamba wale wamemshika Mungu ndio amechanganyikiwa? Amekwambia shetani hawezi kuleta mvua. Usome kitabu cha Ayubu uone matukio makubwa shetani aliyofanya pale, mpaka watu wakasema moto mkubwa kutoka kwa Mungu. Watu wakahisi kabisa Mungu huyu. Ndio maana unakosa mtoto, unaenda kupewa mtoto wa ajabu ajabu. Unamwita nani vile Sendona? Ndio hiyo tena. Kwa sababu kumkosa Mungu, kumngojea Mungu huwezi kutaka. Ujumbe ambao nilionao ni mmoja tu, kupona kwetu Ni kukipokea kile Yesu alileta bure tu. Aligharamikia kwa damu yake ili wewe usigharamike tena, upokee kwa neema. Haleluya! Hizo nguvu za giza. Yuko bwana mmoja anaitwa Daniel ambaye alikuwa anaomba. Alipokuwa anaomba for 21 days, akisema jibu lilikuwa linakuja, lakini kukawa na mfalme aliyohusika na ile anga ya Uajemi, alikuwa anazuia malaika. Kwa hiyo ikiwa eneo liko chini ya umiliki wa nguvu za giza, zile nguvu za giza huwa zinakataa na watu wa pale, na kile cha kufanyika kuhusu wanaomiliki watu ni watu waokoke, wampige yule miliki atoke. Sauti mengi sana hapa. Dawa ni kuingia kwa Yesu. Tunajazwa na nguvu za Yesu, tunaingia ndani ya nyumba mwenye nguvu, tunamfunga, tunafungulia mateka yake. Biblia inasema ya kwamba huwezi kuingia ndani ya nyumba mwenye nguvu isipokuwa kwanza umemfunga, ndipo uweze kuyatoa mateka yake. Achukue nguvu za Mungu, aingie kwenye kambi za wafuga majini, apige nguvu za Yesu pale, atawanye, halafu watu watoke waliofungwa. Haleluya!
Amen.
Wanaume eneo hili wamekamatwa, hawataki Mungu, hawataki Mungu, wanaridhika nyumbani, wamekamatwa. Wamekamatwa na mmiliki wa eneo, asema abo midelikia delikia. Kule kwetu kuna bwana mmoja alijivunia sana. Kuna ukoo mmoja sihitaji, manake hitaji kwa sababu mahubiri haya huenda yakawa hewani kwenye YouTube, alafu wakasema mimi ndio ulikuwa una nani hino unanitaja pale. Ndiyo, haleluya.
Amen.
Ndiyo, utayapata kwenye YouTube hayo, utayapata tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nahubiri kitu ambacho ni kwa usalama wako mimi na wewe. Wokovu uliletwa na Yesu, ukagharamikiwa, damu ilishamwagwa, hakuna tena kuchinjwa chinjwa vitu, hata mambo ya kwenda kutambikiwa na kufanyiwa vituko, hapana. Alishachinjwa mara moja Yesu Kristo, sisi tupokee ile damu ituoshe, tuone uzima wa milele. Na zaidi ya yote, piga yule adui. Yaani hapa tukiokoka, tukitaka Tausa ipone, ni tuokoke wengi iwezekanavyo, tujivike, tuvae silaha. Tunaambiwa tuvae silaha ili tuweze kumshinda yule adui, tuweze kuzipinga hila za muovu. Natamani kama watu wangeokoka alafu wafanye maandamano, haleluya, waseme hii Tausa ni yetu, wa maandamano dhidi ya nguvu za giza ambazo zimetawala muda mrefu. Paokoke watu kundi kutoka sehemu mbalimbali, watu wameokoka, halafu waingia na nguvu za Mungu, nanyi mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanatokea watu na nguvu, wanasaka huu mji, kinyume cha madhabahu, kinyume cha makambi ya wafuga majini, kinyume cha manyumba ambayo kuna milango haifunguliwaji. Unaolewa tu kwenye boma hapo, naambia mami kwa lobolo aye ola ngumlela nyango kuseko kufungu ai nikichwa safunguo wabona nafasi hii kila asubuhi kodede kauje kodengirana kosikuse kufungua ai vile nikichiko chiko aye olu kusefungua ai ma ingia anatumbukiza sahani, jioni anatoka iko tupu. Hivi mama nani unywa hii uji eh? Bandu babantu nepi kwa bulu. Bandu babantu. Na watu wanaridhika tu. Watu wanaridhika. Piga hiyo milango na teke kwa jina la Yesu. Kutana na vitu viko hapo ndani, fungua watu waliofungwa. Unakaa kwenye boma za ajabu ajabu na wameridhika, tunazidi kukauka tu. Unazidi kukauka tu. Nasema napungua panga, kila laika utacha mara leka kunyanya mara pungua. Sasa wewe mwenyewe uko pale ndani na umekubali yule anayeiba na kuua na kuharibu umempa makao. Alafu kesho naenda kanisani, pastor niombee, na mtumishi wa Mungu padri niombee. Anasema mama, na ndani ya roho yangu nahisi kuna hali, kwa nini tusiombe nyumbani kwako? Tunaweza kuomba. Ni nini kinakusumbua? Naota ndoto, nasikia nakimbizwa karibu kuingia baharini, nataka kutumbukia, naamka. Kesho naamka naporomokewa na mawe makubwa, wakati limenifikia ninaamka. Kesho nakimbizwa na nyoka, pastor silali. Tunaweza kuja kuomba kwa nyumba yako. Haya, hapana, pastor omba hapa hapa. Unakataa tena. Unakataa tena.
Sikunde kuda kuongea bantu abantu, sikunde kuda utakufa wewe tu. Utakufa wewe tu. Haleluya.
Amen.
Utakufa wewe. Shetani haonyeshi meno. Shetani ndeshini la magego. Hawezi kuwa rafiki hata kidogo. Haleluya.
Amen.
Tukitaka kupona tausa hii, tuache mambo mengi, tumjue Yesu tu. Akiingia ndani ya maisha yetu tu, hayo vingine. Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine tutazidishiwa. Sasa huna haja ufalme wa Mungu, lakini unakimbia hapa na pale. Umaskini kwanza nasumbuka dada zaidi, huko pale, huko pale, huko pale, huko pale, nimekunda nefuku za umaskini na zero nitoe 40,000. Hata mzee wako wa juu umeenda umetoa pesa, umekimbizwa usiku, umeenda ukatoa, nekunda tu mwanangu ni msurprise, aone tukitajirika tu. Maanake kuna mtumishi aliniambia nende nitoe kila kitu nilicho nacho. Mzee wako ameng'ang'ana mrefu, amepata mshahara, ameng'ang'ana, amekuamini wewe, ameiweka mahali anakuamini, na wewe umeshikana na matepelo pumbavu wenzio huko. Ndio maana ndege wa manyoya ya kufanana wanapaa pamoja, na wawili hawawezi kwenda pamoja pasipo kupatana. Sasa kama stori ya huyo bwana inakubamba, wewe ni pumbavu mwenzio, mnaenda pamoja, ndio unafyeka pesa za mzee kimya kimya. Ndio unaambiwa unataka mzee wako akuitikie kwa kila kitu, kae mjinga tu. Njoo na nguo yake ile ndogo pamoja na hizo pesa, wewe unatoka tu hapo unapeleka tu. Sasa unashangaa shangaa nini? Mtatapeliwa mpaka lini? Mimi kama sitakwambia ukweli hapa nafanya nini hapa? Haleluya. Bwana, tunataka tupone bwana, nawapenda sana. Ndio maana nachukua muda na wewe hivi. Ndio maana nachukua muda na wewe. Yesu alichukua muda wake bila haraka kwa miaka 33 duniani, akisha amekushughulikia wewe upone. Alafu mimi nasimama hapa kwa dakika za kuhesabu tu, tayari mchana huu unasinzia nini? Unasinzia nini? Kama haja kuiba adui, amekugota usisikize usije ukapona. Haleluya. Tunataka kupona tausa hii. Tunataka kupona tausa hii. Hii tausa sio ya mashetani. Hiyo tausa sio ya wachawi. Enyi wachawi mnaoisikiza, hiyo tausa, hii tausa sio yenu. Nyinyi wachawi, na hata kama mmekataa kuinua mikono. Maanake dunia hii Biblia inaongea vizuri ya kwamba wana wa Mungu ni dhahiri na washetani nao pia wa humo. Vile sikutaji tu na usemi, lakini upo tu na unajielewa. Waivumilia tu injili, asema hai, hai, unavumilia maana hiyo si staff yako. Si utoke tu hapo, si utoke uingie kwa Yesu upate usalama tu. Mbona unasinywa sinywa na injili, unasinywa na neno la Mungu namna hii? Wewe huwezi kuelewa hiyo chakula inakusinya hivyo kwa sababu wewe ni wa ng'ambo ile nyingine. Si ukimbie uponye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe ya uokovu, sitaki kuupuuza tena, nataka kuokolewa. Haijalishi tuko kwa matanga, tuko vipi, tuko vipi, injili ni ile ile kwa ajili ya usalama wako. Unasema kwamba mimi mama ninataka kupona leo, njoo kwa Yesu. Unasema mimi mzee, katika uzee wangu nisije nikafika miaka 100 nikaenda kuingia mahali pa kuteseka kama yule tajiri. Nataka kuyaponya maisha yako. Kama uko hapo unataka kuokoka, nakupa nafasi, njoo kabisa, njoo kwa usalama wako. Wala usilizane na mtu, usiangaliane na mtu. Siku ile vitabu vitafunguliwa, kama lako halitaonekana utajibu peke yako, kwa sababu utatumbukizwa kwenye ziwa la moto ambayo ndio mauti ya pili. Kwa hiyo kama unataka kuyaponya maisha yako, njoo mbele, njoo mbele, useme Yesu nisamehe dhambi zangu leo, liandike kwenye kitabu cha uzima jina langu. Yuko mtu kama huyo? Usingoje kuimbiwa pambia nyingi, uimbiwe sana, uimbiwe sana. Hapana, njoo kwa usalama wako, njoo kwa usalama wako.
Hatuhitaji kuimba pambio nyingi ili uendelee kupigika. Umeshaelewa neno la Mungu. Mauti iko hapa, uzima uko hapa. Chagua uzima upone mwenyewe. Hii nafasi nakupa nafasi ya muhimu, na ikiwa nitahubiri hivi nikose kutoa hii nafasi, nitakuwa nimekosa mwelekeo. Maana makusudi makubwa ya neno la Mungu ni watu waokolewe. Yuko wapi mtu anayetaka kuokolewa? Yuko wapi? Aje mbele, usinyanyue mkono kwa nyuma nyuma. Ponya maisha yako hadharani, usiulizane na rafiki. Njoo, njoo hapa hapa, njoo useme Yesu, nataka kuyaingia yale makao. Yale makao hayaingii kila mtu, yanaingia wale wamepigwa muhuri wa wino wa damu ya Yesu. Yuko wapi mtu ambaye anasema nimejirudia sasa, namtaka Mungu maishani mwako? Baba ni wewe unaokoa, ni wewe Baba yangu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kuwa unatupenda na unatujali. Liko jambo ambalo Mungu unafanya ndani ya mioyo ya watu hawa. Ninaiombea Tausa hii Mungu, ukajidhihirishe, maana kwa makusudi, kwa kusudi hili mwana wa Adamu ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Naomba Yesu, Tausa hii mwana wa Adamu dhihirike, kazi za giza, kazi za Ibilisi zilizofunga watu zizidi kuvunjika, watu wakitoka kwenye vifungo katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako juu ya hizi boma zimewakilishwa mahali hapa. Wengine wamesumbuka, wengine wametatizika siku zote za maisha yao, lakini Baba, utakapoingia utaileta nuru ndani ya ile jamii. Ninaomba Mungu ukawatembelee, ukatembelee Tausa hii, ukatembelee watu hawa kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuabudu. Amen.